Karibu ndugu mpenzi mtazamaji, leo katika magazeti tena. Nadhani usalama ndugu mpenzi mtazamaji. Na leo ikiwa ni Disemba 19, 2021, basi nakuletea magazeti ya leo. Jina langu ni Jepson Paul. Karibu tuweze kupitia magazeti, tuweze kuona habari kubwa zilizotokea katika magazeti ya leo tarehe 19 Disemba 2021. Basi bila kupoteza muda, ningependa tuweze kuanza na magazeti ili tuweze kupitia habari mbalimbali, na moja kwa moja kabisa bila kupoteza muda, kwa kuanza na gazeti la Jamvi la Habari ambalo linasema jaji kiongozi, haki haipaswi kutingishwa na vyeo, utajiri. Aweso asema kipimo wahandisi RUWASA ni wananchi kupata mtaji, kupata maji. Pia katika gazeti la Nipashe linasema Polepole Gwajima wawekwa kiporo. Serikali yatoa ufafanuzi ongezeko wenye mafua. Zanzibar Leo linasema Polepole na wenzie wawekwa kiporo. Wateja 5330 wafungiwa mita za maji. Wakaguzi wa ndani watolewa hofu. Bodaboda marufuku kuendesha ufukweni. Gazeti la Mwanaspoti yani michezo linasema Simba chini ya ulinzi mkali, nyota 10 waugua ghafla, wazuiwa hotelini, mabosi waigomea GSM. Mtajionea wenyewe. Nabi akili nyingi, maafande watesa silaha. Aubameyang ndio hivyo tena Arsenal, kiungo Simba kutoa Azam. Gazeti la Mwananchi linasema PhD za mawaziri zaibua mjadala, kero za usafiri sasa kupatiwa suluhisho, wadau watofautiana maazimio ya mkutano, kina Polepole mikononi mwa Rais Samia. Katika gazeti la Mzalendo linasema Gwajima Polepole silaha sasa wavutiwa kasi CCM, rekodi mapato ya madini ni ya kihistoria. Katika gazeti la michezo pia ambalo linaitwa Sport Extra nasema rasmi jembe la Mazembe mali ya Yanga. Mazembe wafunguka, kila mtu ataja siku atakayotua Bongo. Baba aitaja nafasi ya Sure Boy. Mabosi Simba wamsikiliza Pablo. Wenga Matata apewa miaka 2 Yanga. Sababu mechi ya Simba Sport kuahirishwa hii hapa. Pia ikiwa leo ni Jumapili, basi ningependa nikupitishe katika gazeti la Upendo ambalo lenyewe hutoka kila Jumapili. Hili ni gazeti la dini ambalo linasema maisha ya mchungaji Jazi Malasusa yaacha somo. Mchungaji aitisha maombi siku 100 kukomesha matumizi ya bunduki.